E bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Mange Kimambi ameweza bwana kuposti hapa picha zake ambazo ilikuwa ni ndoa yake ya kwanza kabisa. Alafu akaambatanisha na hii ilikuwa ni comment ya shabiki ambao anasema kwamba kumbe Mange Kimambi huwa ni Muislamu jamani. Na Mange akaja akamjibu kwamba kwa kumwambia kwamba kwani ulidhani mimi ni dini gani dia? Mama yangu alikuwa Muislamu 100% wa kuitwa Asha Saidi. Baba yangu Muislamu 100% wa kuitwa Jumanne Ramadhani Kimambi. Na madrasa nimesoma Arusha School. Fimbo za madrasa nimezichezea sana.
Kwa hivyo tunamkumbusha Mheshimiwa Tulia Ackson.
Halafu akaja hapa Mange Kimambi akaandika kwamba leo nime realize kumbe watu wengi huwa humu wamenijua juzi tu. Leo nimerealize kumbe watu wengi humu wamenijua juzi tu mpaka wananiuliza kama mimi ni proud to be. I say mimi kwenye ndoa yangu ya kwanza mzungu alivarishwa na kanzu kabisa na familia yangu ndiyo aje kutoa mahari kwa wapale. Laugh out loud. Na ndoa ilifungwa ya serikali ili kila mtu abaki na dini yake. Mimi ni proud to be a Muslim. Ila kwenye miaka miwili mitatu iliyopita kama anajisahau mwezi wa Ramadhani, anasema I need to get it together. Anasema picha ya mwisho mmemuona mama yangu Dr. Mwele ana smile mpaka jinsi mzungu anashindwa kumtambua aliyekuja kumtolea mahari. Nitakulilia mpaka kiama mama yangu. Uwi, nikiona hizi picha uliniozesha na kuziba pengo la mimi kumkosa mama yangu mzazi kwenye harusi yangu. Basi ndo nazidi kupata nguvu ya kupambana, ya kumpambania Naomi. Wewe na marehemu baba yangu mkubwa Mzee Idi Kimambi, mlijua kuziba pengo la mimi kukosa wazazi wote wawili wakati naolewa. Yaani nilijiona nina wazazi wote wawili. I love you now and forever. Mwele Ntuli na baba mkubwa. Alafu nyie vigaragosi mnaonisema eti nina wigi moja. Mmeona watu tunabandika malace wigi kuanzia mwaka 2009. Kipindi hiko malace wigi wanabandika wenye hela tu mjini. Tunatokea kama Wasomali vile. Wabongo macho yanawatoka kweli kweli. Kipindi hicho nchi nzima lace wigi anabandika Mes Garabawa peke yake. Alikuwa Marekani na huo ujuzi. Alitoka Marekani na huo ujuzi. Anasema lace wigi yenyewe hiyo unanunua nje ya nchi. Yaani kina Mange tunabandika malesi wigi ya human hair, Brazilian hair toka mwaka 2009, kipindi bado nyinyi machangudoa wachafu huko vijijini. Eti leo mnabandika viwigi vya plastiki vya laki mbili mbili kwa Jonijo, ndio mnajikuta wajanja wa mjini mpaka mnafungua mabakuli yenu eti Mange na wigi moja. Pumbavu. Watu tumeyachoka hayo malesi wigi. Tumeanza kuyabandika tukiwa na miaka 16. Sema kwamba tumechoka jamani. Mwage na adabu wadangaji wachafu mlioingia juzi mjini. Mnabandika vilesi wigi vya kukakamaa kama stiliwaya kwa Jonijo na sitoi kiki pumbavu. Hey. Huyo ni mwanadada Mange Kimambi. Yakasa kwamba Mange Kimambi una ngozi ya kitajiri tangu muda sana. Yakasa pia kwamba wanajua umesoma shule za kishua Zimbabwe. Unakwea mwewe Ramja. Anakupeleka airport na VX TZK au ile Nissan TAV. Anasema ile Benz au ile Benz. Anasema kwamba ukija ofisini kwa mzee K anatamba binti yangu huyo. Huyu akaja akasema kwamba Mange, kumbe wewe ni Muislamu nakupenda sana mashallah. Anasema kwamba Mungu akuguide. Kwa sababu kwamba dada una nyota ya wazungu ukiachana na shemeji Peter na Manara. Anasema kwamba so jina lako la Kiislamu ni Ashura Mange, si ndivyo? Yakasema kwamba Mange Kimambi, mbona mtoto unaonekana ulikuwa wakishua hivi kichambo, vichambo umejifunzia wapi mama?
Huyu akaja akasema kwamba sikuwahi kujua kuwa Mange Kimambi ni Muislamu. Du, ila nimefurahi kujua kuwa ni Muislamu. Nimependa the last party. Yaani kuna mtu anaona hizo wigi ni kama dhahabu. Ehe, huyu akaja akasema kwamba picha za harusi za Mange Kimambi nimeweka kwenye Insta story. Huyu akasema kwamba where did the name Mange came from? Huyu akaja akasema kwamba ila dada we mzungu ulimtoaga wapi enzi hizo? Huyu akasema kwamba nimependa hapo kwenye machangudoa wachafu, nimepapenda zaidi bure baruza mama. Kwa sababu kwamba mzungu akivaa kanzu anakuwa kama albino. Huyu akasema kwamba mnyonyo ulikuwa kitambo. Akasema kwamba Mange Kimambi hujawahi chuja aise, cheki hiyo nguo, cheki makeup, cheki. Anasema kwamba ndo utaelewa ujanja ni toka kitambo. Yakaja akasema kwamba nikajua Manara tayari ndo akavuta jiko aise. Anasema kwamba ninge wazawadia kiwanja Mlandizi, vikuruti kwamba walipie 140,000 kila mwezi kwa miezi 10, kwa miezi 24. Huyu akaja akasema kwamba nikajua umemposti mubaba wako, hebu tupostie mubaba wako mpya bwana tumuone. Huyu akaja akasema watoto wa mwaka 2000 hawawezi elewa enzi za U-turn. Dada Mange, lakini hata hufananii kuwa Muislamu. Mimi sijapenda, nilijua we ni wa kwetu. Bless the Lord. Yakasa kwamba Mange Kimambi we ni mzuri kweli kweli. Msomari si Msomari, kuna vislay queen humu. Ukiona picha zao za miaka miwili iliyopita huwezi vitamani mara mbili. Anasema tuweke makeup mbegu kwa kwamba tuweke makopa mengi kwa dada wa taifa. Kwa sababu kwamba da mzungu alijua ameoa mke kumbe mwanaharakati.